Ziwa Victoria wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na viboko ambao huibuka jioni kutoka ziwani na kuvamia mashamba yaliyo karibu.
Viboko hao wamesababisha uharibifu mkubwa wa mimea na hata kuathiri binadamu.
Na wakiongozwa na mwenyekiti wa wavuvi Usenge John Ochieng, wavuvi hao wanaelezea kwamba shughuli zao za kila siku zinatatizika kutokana na kuwepo kwa viboko hao, na wana hofu zaidi kwamba huenda mimea yao ikaharibiwa na viboko msimu huu wa upanzi.
Baadhi ya wakazi wamelazimika kuchimba mitaro na kuweka ua ili kujilinda kutokana na mashambulizi ya viboko.
Sasa hizi mang'ombe ya serikali wanatusumbua sana juu hata tukilima wanaharibu nini, after kupalilia mahindi wanakuja wanafyeka tu.
Nasumbua sana, ametoka bahari tena anaenda kwa shamba yangu kwa boma. Sasa kiboko inasumbua. Naomba serikali usaidie hiyo vitu peke yake, kiboko inasumbua.
Inatusumbua sana baharini hapa, hata hatuwezi lima, hatuwezi kukaa na amani, hatuwezi chota maji. Kiboko inatusumbua sana.
Hata tukija pengine umekuja kuteka maji unakuta kiboko. Sasa hatuna usalama, tunaomba serikali tusaidie.
We do hear that we have game rangers and we don't see them around.
Serikali ya kaunti wa Siaya aingilie hii maneno, atusaidie sisi tupate vile tunaweza vua vizuri.
Na.